Mtazamaji, hii leo ni Sabasaba, yani tarehe 7 mwezi wa 7 na ni mwaka 2018. Hujambo popote pale ulipo, karibu kwa taarifa za Mbiu Wikendi. Jina langu ni Mary Kilobi. Tupate vidokezo.
Dau hili ambalo mimi nimelipanda naitwa Sishuki.
Naibu wa Rais William Ruto azuru Vanga katika kaunti ya Kwale, wenyeji wake wampigia debe sihaba. Wasiwasi katika kijiji kimoja katika kaunti ya Kericho baada ya mtu mmoja kuwaua jamaa zake watatu akiwemo mkewe.
Kukubalika kwa rais kumeshuka sana kwa upande wa wanawake na unazidi kushuka.
Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli amepoteza umaarufu kulingana na utafiti wa Twaweza. Je, amefanyaje? Na viongozi kutoka katika kaunti ya Pokot Magharibi wahimiza swala la usalama kuchukuliwa kwa uzito. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Jina langu ni Mary Kilobi. Naibu wa Rais William Ruto amezuru eneo la Vanga katika kaunti ya Kwale ambapo wamepigiwa debe na viongozi kutoka maeneo ya Pwani. Ruto ambaye amefanya ziara nyingi hivi karibuni amesema kwamba ziara hizo ni za kukagua miradi ya maendeleo. Ruto anajaribu kutafuta ufuasi katika pwani ya Kenya ambayo imekuwa na uungwaji mkubwa wa viongozi wa upinzani ama kiongozi wa upinzani Raila Odinga.
Dau hili ambalo mimi nimelipanda naitwa Sishuki. Mimi Aisha Jumwa leo niko na naibu wa rais kwa sababu my party leader alisema yote yameisha, yote sasa yako chini ya maji. Tufanye nini? Tugange yajayo. Kama mimi siwezi kupeana mkono kule juu, lakini hapa chini kuna hasla mwenzangu nami ninamkumbatia. Mabaya hayo.
Zanguni, huyu mtu alianza siasa alikuwa akiuza kuku barabarani, lakini ni mipango ya Mungu, sikutaka kwake, kila kitu napangiwa na Mungu. Saa hii amekuja, sitwajua ametuletea amani, kusiwe na fujo Kenya, anaanza kusema unatangatanga. Na wewe pia tangatanga. Shida gani Ruto kitangatanga? Anatangatanga, anatufanyia, sikutangatanga kuja kututukana.
Ndugu zanguni, tumezungushwa siku nyingi na hadithi nyingi kama wananchi wa Pwani. Tushirikianeni, tuhakikishe kwamba sisi tutatatua matatizo ya watu wetu tukiwa ndani ya serikali, sio nje ya serikali.
Yule ambaye anasema ataka urais mpwani yoyote, sisi tunataka kusema tunamuunga mkono, lakini kama urais wako ni wa siri, mwenyewe hutaki kuambia mtu, tunakuheshimu, bakia na siri yako. Sisi tutafuata mtu ambaye anazungumza dhahiri.
Na mtu asiulize mbona Ruto amekuja Vanga, mbona Ruto sijui ameenda wapi. Mimi nimechaguliwa kama naibu wa rais, na kazi ya naibu wa rais ndio hii mimi nafanya. Mimi si mpishi, mimi si watchman, mimi siuzi makaa, mimi siuzi nyama. Mimi ni mtu wa kupanga mambo ya maendeleo ya Kenya nikishirikiana na rais. Kwa hivyo hii kazi mimi ninafanya ni ile nimechaguliwa nifanye. Wewe kama uko na kazi yako, wewe fanya hiyo yako, wewe wachana na yangu. Na mimi sijalalamikia mtu mwingine akifanya kazi yake, kwa hivyo wasinilalamikie nikifanya yangu. Ama ni aje watu wa Vanga? Ni kweli si kweli? Si namna hiyo?
Na polisi mjini Kericho wamemkamata mtu mmoja ambaye alimuua kwa kumkatakata mkewe, mwanawe na mpwa wake katika kijiji cha Kiptenden. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Kericho James Mugera amesema kwamba mshukiwa Gideon Cheruiyot Langat alikamatwa jana ndani ya shule ya upili ya Cheptenye baada ya kutekeleza tukio hilo jana asubuhi. Mugera amesema kwamba polisi walichukua hatua pindi tu walipopata habari hizo. Mwanakijiji mmoja Paul Koskei amewataka wanakijiji kuwajibika kwa mitandao matukio kama haya yanapotukia.
Awekyi Jehova kongoi en boroini osich. Ak awekyi kongoi Jehova en boroini kora ngamun asobe anendet.
Ikitokea mabaya ichukuliwe polepole, maana WhatsApp ukituma kitu, hata mtu wenye ako mbali ambaye ni relative wake anaweza jua na kustuka. Sasa tunaomba mkuwe na amani na utumie simu yako vizuri, maana mambo ya simu siku hizi inaweza kuharibu, ama kwa vile media wamefika, tunatangazia kila mtu wenye anasikia haya maneno.
Mahakama ya Eldoret imemhukumu kifo mwanamume mmoja baada ya kupatikana na hatia ya kumuua mwajiri wake na pia kuwajeruhi baadhi ya jamaa za mwajiri wake. Kipkorir Samoei mwenye umri wa miaka 27 anasemekana alimuua James Misoi nyumbani kwake katika eneo la Ziwa baada ya kuajiriwa kwa kipindi cha miezi siku 8 pekee. Na hakimu mkuu Charles Obulutsa amesema ushahidi uliotolewa ulithibitisha mshukiwa huyo alitekeleza kitendo hicho.
Kwa huo muda ambayo imechukua mpaka tumefika siku ya leo ambayo tumefika kilele.
Jamaa na marafiki wa marehemu wamepongeza uamuzi huo.
Kwa hivyo tunataka kushukuru Mungu kwa ile ruling ama matokeo ya judgment ambayo ilitolewa kwamba huyu kwa vile aliua ndugu yetu anastahili vile vile kunyongwa.
Na mtazamaji, serikali imetangaza kwamba mchakato wa kuwasajili wahandisi ambao wanahusika kwa ujenzi wa mabwawa na washauri katika nyanja hiyo unaendelea nchini. Hatua hii inalenga kuhakikisha kwamba wahusika wote wamo katika data ya serikali na hawachangii vifo jinsi ilivyotokea katika bwawa la Solai walikofia watu 47. Akizungumza huko Eldoret kuliko na miradi ambayo inafadhiliwa na Benki ya Dunia, waziri wa maji na rasilimali Simon Chelugui amesema kwamba madhumuni ya serikali ni kuhakikisha kuwa mabwawa hayo ni salama.
And as we do dams, we will now realize that dam safety becomes very critical. Na ombi langu ni kwamba county government and national government should not allow any project dealing with impounding and river impoundment or dam construction. We are now registering contractors and licensed engineers to ensure all our dams are safe and secure. Tumesikia hivi majuzi na pia tunaona pia saa zingine tuko na mvua nyingi kama ile tulipata hivi majuzi, na hatukupoteza watu kwa mafuriko kwa sababu tulitoa onyo, because Water Resource Management Authority wameweza kununua mashini ya kuweza kutabiri na kuangazia vile mvua itakuwa inakuja na kutoa tahadhari kwa wananchi waondoke kwa mito na pia njia za maji. Ombi langu ni kwamba don't allow anybody who is not registered and licensed to do any dam, because safety is very critical. Safety is very critical. So both national government, as we register, we evaluate and vet them to ensure they comply and follow all the protocols.
Waziri wa Kawi Charles Keter amejitosa katika mjadala kuhusu uagizaji wa bidhaa za magendo nchini na kusisitiza kwamba vifaa vyote vinavyotumika katika wizara yake ni halisi. Alikuwa akijibu baadhi ya maswali yaliyokuwa yameulizwa na vyombo vya habari kwamba baadhi ya vifaa katika wizara vya kuunganisha umeme havikuwa vya viwango stahiki. Alisema hayo akiwa huko Mosoriot katika kaunti ya Nandi.
Transformers which we install are high class, they pass the test. Those which doesn't pass the test, tunarudisha na ziko pale. Ndio? Hatuwezi lete kwa raia. Kitu mbaya ni mbaya. Isn't it? Hatuwezi. Na saa hii kuna watu I think they will be in Eldoret. Tunarekebisha maneno ya bei ya stima. Bei ya stima, unajua saa zingine watu wakinunua hizo tokens they vary. Kwa maana iko standing charges. Tunatoa hiyo standing charges so that it is uniform. Ukinunua tokens ya 200 ni 200. Kwa sababu saa hii ukinunua ya 1000 pengine itaenda for 2 months na standing charges ni 174 shillings per month. So usiponunua for 2 months inakuja kama 500. Wakati ukienda tena kununua 1000 itakuja chini. So saa hii tumeweka uniform standard. ERC wanafanya in the next one month by July next month we will announce the retail tariff ya stima ili tujue out of the last mile connectivity 3.6 million customers, tutajua bei yao ni gani. Ile ingine 2.2 tunajua bei yao ni nini. Ile ingine karibu 400,000 manufacturing tutajua ni nini.
Na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa ametoa wito kwa Wakenya kumuunga mkono kikamilifu Rais Uhuru Kenyatta katika vita dhidi ya ufisadi. Akizungumza hii leo katika hafla ya harambee katika chemichemi ya uhai huko Karen, Waziri Wamalwa aliomba viongozi wa kidini kuombea Kenya na Wakenya wote kuungana ili kuangamiza ufisadi, akisema kwamba ufisadi umekuwa adui wa kwanza wa Kenya.
You pray for our president. He's our commander-in-chief of all the defense forces. He's fighting Al-Shabaab and all the enemies who want to harm Kenyans, leading from the front. And he has done very well since he was president. He's now in his second term. But ahead of him, I think, is the greatest battle of his political career, and therein lies his legacy. And the biggest enemy he's fighting today are two enemies. And when the Pope was here, His Holiness did say this to us as leaders, as a nation. He said that Kenya's biggest enemies is really the threat of ethnicity, negative ethnicity and tribalism, and the scourge of corruption.
Na viongozi wa kaunti ya West Pokot wametoa shinikizo ili mkazo utiliwe kwa elimu kama njia ya uhakika ya kuondoa mtindo wa ukosefu wa usalama mipakani na maeneo hayo. Wamesema kwamba maendeleo na ugatuzi yatakuwa kazi bure iwapo kizazi kipya hakitakuzwa kwa misingi ya elimu na kuhubiri amani.
Viongozi wa West Pokot kwenye mkutano na wadau wa kutafuta amani mipakani Kamolkon na Kanyarkwat, wakitoa hoja kuhusu mikakati ya kutafuta amani West Pokot na maeneo yanayopakana na kaunti hiyo kama Elgeyo Marakwet, Turkana na hata Uganda.
Shule ijengwe ya boarding, free food, free everything.
Kama vile mkubwa wetu amesema, common exam itatusaidia katika mambo ya kuinua benchmarking for stakeholders.
Number two, police station ijengwe hapo ama AP camp ama GSU.
It is also very important.
Number three, duka ijengwe pale, maji iwe provided, stima iletwe, everything should just be there.
Otherwise, we thank you and we appreciate what you have done. Now I will
Mtazamo wao ni kwamba msingi wa elimu unaenda sambamba na amani na maendeleo, na hatua za kutafuta amani zahitaji mtazamo mpya, sio tu kwa mtutu wa bunduki au matumizi ya nguvu.
Hii mambo ya impulse, shida imetokezea, enda chapa, weka operation, hakuna kitu tunafanya.
Kufikia sasa, uongozi wa kaunti umeandaa ujenzi wa shule kadhaa za mipakani kuendeleza utangamano na ujirani mwema kama njia ya kuhimiza amani kwa siku zijazo.
Gavana wa hapa wameanzisha kazi ya kujenga shule za kujumuisha kabila zote ambazo wako hapo katika boda, katika mpaka hii ya West Pokot na Trans Nzoia, West Pokot na Karamoja huko, West Pokot na Turkana. Shule kama 4 zitajengwa mwaka huu, na tukasema ya kwamba hiyo ndio pengine njia ambayo tutaleta watoto ambayo wangekuwa wizi wa mifugo baadaye waingie shule. Pengine tutakuwa tukipunguza wale ambao wanaleta shida hii wakiingia katika shule, kwa sababu mimi najua kwamba mtu ambaye amesoma hawezi kurudi tena nyuma kuwa mwizi wa mifugo.
Kaunti ya West Pokot inajizatiti kujiondolea sifa ya zaidi ya miaka 50 ya ukosefu wa usalama na kujiunga na kaunti zingine kwenye hatua za maendeleo. Mark Namaswa, KTN News.
Na bodi ya kudhibiti filamu nchini imewafadhili vijana kadhaa wa shirika la K-Youth Media kuhudhuria mashindano ya kimataifa ya filamu ya Zanzibar kutoka tarehe 7 hadi tarehe 15 mwezi huu. Madhumuni ya ufadhili huo ni kuwawezesha vijana hao kutoka katika mitaa duni kufahamu mengi kuhusu ubunifu wa filamu. Vijana hao wameandaa filamu inayoitwa Misfit ambayo inaangazia changamoto za watu ambao wanaishi na ualbino. Waliokuwepo katika hafla hiyo ni afisa mkuu mtendaji wa KFCB Ezekiel Mutua na seneta mteule Isaac Mwaura.
The Kenya Film Classification Board is pleased to sponsor filmmakers to the prestigious Zanzibar International Film Festivals, popularly known as ZIFF 2018, scheduled for 7th to 15th of July 2018. And now as we sit here, Mheshimiwa, we are in a position where we'll be announcing full sponsorship, both the air ticket, per diems, everything.
I realize the power of film In transforming people, the power of arts, the arts. And sometimes people don't understand that you can actually transform a whole society.
Na kaunti ya Kiambu imepokea mashine ya kutibu makali ya saratani kwenye hospitali ya rufaa ya Thika. Mashine hiyo ni mojawapo ya 36 ambazo serikali kuu imetoa kwa serikali za kaunti ili kupunguza mzigo hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Mtaalamu wa mashine hizo Richard Ngatia amesema mashine hizo ni za kisasa na zina teknolojia ambayo itawezesha madaktari kushauriana na wenzao kwenye hospitali ya Kenyatta. Afya kwa wote ni mojawapo ya ajenda 4 serikali inanuia kuafikia ifikiapo mwaka 2022.
So that you can have a conducive environment for the patients.
We cannot rely only on the 10 bed here.
Definitely, so many nurses outside.
We've been promised that within the next 10 days, this facility will be ready for commissioning. We also needed to hear from the users, from the doctors, from the people who are here, whether the machines and the equipment that the government has given and spent a lot of money, whether it's helping the wananchi.
Now, in terms of connectivity of this equipment, the CT scan, to other stations, as you have heard, we have said that we are building, constructing, equipping, and putting 37 CT scans within 37 counties. Now, all these 37 CT scans or the centers will be connected. Now, there is a cloud imaging that is going to be built in a cloud imaging center. It will be built at Kenyatta National Hospital. Construction works have begun. It will take 6 weeks, and after which then the connectivity will be done.
Wakazi wa kata ndogo ya Jimba katika eneo bunge la Rabai, kaunti ya Kilifi, wanalalamikia kile ambacho wanasema ni miradi hewa ambayo vilevile inadaiwa kutekelezwa na serikali ya kaunti ya Kilifi. Mwanahabari wetu Tobias Chanji anaripoti.
Hili ni bango linaloonyesha josho la mifugo katika eneo la Kombeni. Josho hili linadaiwa kujengwa na fedha za bajeti ya mwaka 2014-2015. Karibu kilomita 10 kutoka eneo hili, mambo ni tofauti. Hili josho linaonekana kutengwa na kulingana na wenyeji lilijengwa wakati wa ukoloni.
Ilijengwa wakati wa ukoloni na saa hii tukufikia saa hii tuna miaka zaidi ya 30 haifanyi kazi. Tumesoma hapa, tulikuwa tukileta ng'ombe hapa, lakini saa hii tunaambiwa kwamba imetengewa pesa za kurekebisha hiyo 2014 2015. Na hakuna chochote kimefanyika kama mnavyoona hapa, imezingirwa na manyasi, imezingirwa na mahindi, hakuna chochote. Hii ukarabati ulifanyika hapa ni wafugaji ndio waliungana kupata mabati kutengeneza, wapate support kutoka serikali. Serikali haikutia mkono wake hapa hata shilingi.
Na huku Jimba shida ya hii dipu ilikuwa kitambo sana, hata mimi nikiolewa huku nilikuja nikaikuta tayari ni dipu hivi hivi. Lakini sasa kuambiwa nipeleke ng'ombe nilete huku sijaona hata muda, mpaka hapa tulipo pia sijaona. Sasa sijui kama tuliachwa ama tuko ndani ya serikali ama tuko nyumbani tu, hatujui sasa. Lakini yasemekana kwamba tulitengewa pesa ya kutengeneza hii dipu, lakini bado hatujaona mambo mazuri. Sasa hatujui kama ni vipi ama ni vipi.
Wanadai kuwa eneo lao halijawahi kuona maendeleo yoyote, huku akitaja baadhi ya zahanati kama mifano ya miradi isiyokamilika.
Kwa County Government of Kilifi kujipiga kifua na kujigamba kwamba kuna miradi mbalimbali ambayo ametekeleza ndani ya jimba hii, ili hali hakuna miradi hata mmoja. Mradi wa kwanza ambao unatusikitisha ni kuona billboard ya Cattle Dip ambayo inasemekana imejengwa Jimba. Cattle Dip yenyewe hiyo ambayo inasemekana kuwa imejengwa ni hii ambayo mnaiona sasa hivi.
Hakuna chochote, hatujivunii na ugatuzi. Na kila wakati tunaomba tunatengewa pesa, lakini hatuoni chochote. Tulilia sana dispensary, tukalia na dispensary mpaka mwisho tukatoa billboard kwamba billboard tumejengewa kwa 18 million Jimba dispensary ambayo mpaka sasa hii hakuna hata foundation yake.
Wanamtaka mkaguzi mkuu wa mahesabu ya pesa za umma kuchunguza matumizi ya pesa za kaunti na kuwachukulia hatua wahusika. Hata hivyo, serikali ya kaunti kupitia waziri wa kilimo Luciana Sanzua imejitetea kwa kusema kuwa josho hilo lilifanyiwa marekebisho kiasi.
Halo Madam Sanzua, hujambo?
Salama.
Mimi naitwa Tobias Chanji, ni mwanahabari wa KTN.
Yes.
Kuna mradi ambao tumekuwa tunafuatilia na kuna wenyeji wamekuwa wakilalamika. Kuna huu mradi wa Cattle Dip ambao unasemekana ulijengwa eneo la Jimba katika wadi ya Ruruma.
Jimba.
Inasemekana hii Cattle Dip au Josho ilijengwa na bajeti ya mwaka 2014 2015. Lakini wenyewe wanasema imekuwepo tangu enzi za ukoloni na hakuna shilingi ya kaunti ambayo imetumika.
I'm not able to say straightforward sahihi. We were coming in to support the initiative of the community themselves.
Yeah.
Walikuwa wanasema tunataka mtutengenezea madipu, watayatumia sasa jia na leakage jia na nini.
Naam.
So we came in to do some renovation. Shida ambayo nimejua ipo na dip ni lack of water. Lack of water, maji huwa yanafaa kuingizwa, alafu after some time yanabadilishwa. Sasa kama iko katika maeneo ambayo hakuna source of water, na community is not willing.
Lakini hapo kwenyewe kuna maji ya mto.
Kuna maji ya mto.
Kuna mto umepita kando na hapo.
Okay, so I was giving the general picture of the failure of dips. Eh?
Hili ni josho la mifugo katika kata ndogo ya Jimba ambapo wenyeji wanasema kuwa ni mojawapo ya miradi gushi katika kaunti ya Kilifi. Wanadai kuwa serikali ya kaunti hii inafaa kuchunguzwa kwa madai ya ufujaji wa pesa. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kilifi.
Na mtazamaji, tuelekee katika taifa jirani la Tanzania ambapo utafiti ambao ulitolewa hii leo jijini Dar es Salaam na asasi ya kiraia ya Twaweza umeonyesha kwamba Rais Dr. John Pombe Magufuli wa Tanzania amepoteza uungwaji mkono kutoka kwa wananchi wa taifa hilo na pia nusu yao hawako huru kuonyesha mitazamo yao ya kisiasa. Mwanahabari wetu Rajab Hassan ana undani wa taarifa hiyo kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania.
Umati wakati wa tafakuri ya ripoti ya Twaweza kutoka tafiti mbili za nahodha wa meli yetu wenyewe na tuwapashe viongozi, zikiwa ni sauti za wananchi, utafiti wa kwanza barani Afrika wenye ushiriki wa kitaifa unaotumia simu za mkononi. Utafiti unaonesha uungwaji mkono wa rais umeshuka kutoka asilimia 96 mwaka 2016 mpaka asilimia 55 mwaka huu 2018. Matokeo ya utafiti yamevuta makini ya wanaharakati, wanasiasa na wanasheria nchini.
The beauty about democracy is that as you break democratic rights, you are in essence destroying yourself.
Huwezi kujenga taifa kwa umashuhuri wako binafsi, unajenga taifa kwa kujenga mifumo mizuri, taasisi, institutions of the state zinaweza zikasimamia kazi, lakini sio kwa kauli za wewe rais.
Takwimu ambazo tumeona za Twaweza zinaonyesha kwamba kukubalika kwa rais kumeshuka sana kwa upande wa wanawake na unazidi kushuka. Na hili swala linatokana na kwamba wanawake sisi mara nyingi zaidi ya kupenda kuona uongozi mzuri, pia tunapenda kuona kwamba uongozi huu unajumuisha sisi wa jinsia hii, yani wanawake.
Hata hivyo, uungwaji mkono wa CCM kama chama tawala umeendelea kuwa imara kiasi. Asilimia 58 ya wananchi wamesema wako karibu na CCM. Katibu wa itikadi na uenezi CCM Bwana Humphrey Polepole anajivunia hatua hiyo. Dr. Vincent Shule aliyeshiriki tafakuri ya utafiti ametuambia kuwa rais analo jukumu la kuirudisha imani ya wapiga kura wake iliyotetereka.
Imani ikiporomoka ni kwamba wale waliokuamini sasa wanapoteza imani juu yako, na ni kwa sababu mategemeo yao juu yako hayafikiwi na hawaoni dalili ya kuyafikia. Kwa hiyo nadhani ni jukumu sasa la rais mwenyewe na kutumia vyombo vyake vingine kujitafakari. Je, wale waliokuwa wananiamini ni kina nani? Na mara zote huwa wanakuwa ni wanawake, kwa sababu wanawake ndio wapiga kura wakubwa sana Tanzania na nchi nyingi za Kiafrika. Je, nimewakosea nini?
Kwa mujibu wa utafiti huu, wananchi 6 kati ya 10 wanasema uhuru wa vyama vya siasa, asasi za kiraia na vyombo vya habari Umepungua ndani ya kipindi cha miaka 3 iliyopita. Utafiti huu mpya utaibadili vipi nyekundu kuwa nyeupe, na nyoyo za watoa maoni zilizovunjika zitapona vipi hata utafiti unaofuata uoneshe mafanikio makubwa? Rajabu Hassan,